Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kuzungumza na Watanzania mbalimbali, lakini pia kuzungumza na Wananjombe kuhusiana na mpango ambao leo kama mlivyojionea waandishi wa habari umezinduliwa na chama chetu kupitia makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambaye amezindua mpango mahususi wa kukichangia chama ambao ulitambulishwa kwa majina ya Join the Chain. Na Join the Chain, shilingi yetu nguvu yetu. Amezungumza kwa kirefu sana Mheshimiwa Tundu Lissu sababu kuu ambazo zimepelekea kuanzishwa kwa hili zoezi, ikiwemo pia kuhakikisha kwamba Tanzania inapata demokrasia ambayo ni imara, huku akiwa amesisitiza kwamba kila Mtanzania ni mhanga wa mifumo mibovu ambayo nchi yetu inakwenda nayo kwa sasa hivi. Na amezungumza pia kuhusiana na kila mmoja kuguswa kwa nafasi yake na hii mifumo tulionayo, ikiwemo wafanyabiashara, wafanyakazi, wavuvi, wafugaji, wanasiasa mbalimbali, akiwemo yeye mwenyewe ambaye mpaka sasa hivi tunavyozungumza yuko nchini Belgium ambako amekwenda huko baada ya tishio la maisha yake baada tu ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu. Lakini pia yupo Godbless Lema, yupo Mheshimiwa Wenje. Wote hawa wako nje kwa sababu tuseme wako mafichoni ama wako ni wakimbizi, wameondoka kwenye nchi yao kwa sababu ya kile ambacho katika nchi yetu tunasema kwamba demokrasia imara haipo katika nchi yetu. Lakini nitumie pia fursa hii kwa niaba ya Wananjombe wote kupongeza jitihada ambazo zimefanywa na chama kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na Mheshimiwa Lema pamoja na Wenje pamoja na wengine ambao walikuwa wamekimbia nchi yao kutokana na machafuko yaliyotokea baada ya uchaguzi ama hatari iliyokuwa imewakumba baada ya uchaguzi kutangaza kurejea nchini. Hii kwetu kama Chadema ni neema, na hii kwetu pia kama Chadema tunaona ni mlango pia mwingine mpya umefunguka kwa ajili ya lile zoezi la kuhakikisha kwamba sasa Tanzania nzima viongozi wa Chadema watakwenda kuzungumza na wananchi ili kwa pamoja tuweze kuwa na sauti moja, tuweze kupigana kupata katiba mpya, kupata tume huru, lakini pia tuweze kupata demokrasia ambayo ni imara kwa nchi yetu. Hivyo tu ndivyo ambavyo tunaweza tukizungumza kupitia hiki ambacho kimetokea hapa leo wakati wa uzinduzi, na niwaalike Wananjombe wote kwamba zoezi hili halitakwamia hapo. Namba hizo zimetolewa kwa Watanzania wote, na wakati wowote ambao unakuwa unapata shilingi 1, shilingi 2, 1000, 10,000, 100,000 na kuendelea kwa kadri Mungu atakavyokujalia. Hizo namba ambazo zimetolewa leo zitatumika hizo hizo mpaka hapo maelekezo mengine atakavyotolewa, lakini kwa sasa hizo namba ambazo zimetolewa leo ni namba ambazo zitatumika kwa ajili ya kuhakikisha tunakusanya michango kutoka kwa Watanzania mbalimbali ili kuweza kuunganisha nguvu yetu kwa pamoja, tukiamini kwamba hatuwezi tukadai haki na demokrasia kwa taifa tukiwa tuna njaa. Ni lazima tutengeneze miundombinu ya fedha ili tuweze kupata fedha nyingi, ili pia wale wote ambao wanafanya kazi ya kuzunguka maeneo yote Tanzania kutoa elimu ya upatikanaji wa katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi, huku tukiwa mbio zetu ni kuelekea kupata demokrasia iliyo imara katika nchi yetu, waweze kuwezeshwa na zoezi hili liweze kufanyika kwa urahisi zaidi.